Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, napenda tuhusiane kidogo katika siku ya leo katika masala yanayohusu dini yetu. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutuamsha salama na kutujalia afya zilizokuwa nzuri. Napenda tukumbushane siku ya leo katika mada inayozungumzia kila mtu aweze kujiandaa na awe na kitu ambacho cha kuweza kumsaidia yeye. Tutajifunza katika hadithi moja ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zetu watatu walipatwa na mtihani, mtihani ambao uliwapelekea kile mtu amuombe Mwenyezi Mungu na atawasal kupitia matendo yake mema aliyofanya. Kwa hiyo hadithi hii itatufundisha kwamba ni kitu gani chema ambacho tunacho katika matendo yetu kitaweza kutusaidia na kitaweza kutuokoa katika majanga yakiwepo majanga makubwa. Hawa ndugu zetu watatu, hadithi imepokelewa na Ibrahim ibn al-Mundhir, na yeye amehadithiwa na Abu Dhamra, huyu naye akahadithiwa, ikaenda ikaenda mpaka hadithi ikaishia ikapokelewa na Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma anin nabii sallallahu alayhi wasallam. Hadithi iko Sahih Bukhari 2333. Anasema Mtume, qala bainama thalathatu nafarin yamshuna akhadhahumul mataru, kulikuwa na watu watatu wakitembea katika matembezi yao, basi wakapatwa na mvua. Akhadhahumul mataru. Mtume anasema faawau ila ghari fi jabalin. Faawau katika riwaya inakubali kitendo hiki, faawau au faawau. Basi wakawa hawa watu wametafuta nusra kwa kukimbilia katika pango, pango ambalo liko katika mlima. Walipoingia katika lile pango, kama ilivyo tukipatwa na mvua tunakimbilia sehemu kutafuta hifadhi ili tusiweze kuloa. Hawa wakaingia katika pango, ili pango fanhattat ala fami gharihim sakhratu, jiwe likaja likafunika katika mdomo wa pango lao, katika pango ambalo tunaambiwa liko katika mlima. Wakati wako ndani ya pango, jiwe kubwa limekuja likaziba katika mlango wa pango, basi wakawa wako ndani pale. Hawa watu ikabidi kama kawaida matatizo yakitokea wafanye kikao namna gani watatoka pale. Katika mapatano, faqala ba'dhum, wakasema baadhi yao, undhuru amalan amiltumuha salihatan, angalieni matendo mazuri ambayo mmefanya, lillah, ambayo ni mazuri mmefanya kwa ajili ya Allah, fad'u llaha biha, ili muweze kumwomba Mwenyezi Mungu kwa matendo hayo. Alafu tukishamuomba Mwenyezi Mungu kwa matendo hayo, ili aweze kutupa faraja, yufarijuha ankum, ili Mwenyezi Mungu aweze kupatieni faraja. Hawa watu wakaanza kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukikatisha kisa tukienda haraka haraka, ikabidi mtu wa kwanza aanze kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia matendo yake mema ambayo ameyafanya. Anasema mtu wa kwanza, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili, kana li walidani shaykhan, nilikuwa na wazazi wangu wawili wazee, tena kabirani, wakubwa sana. Walia sibyatun sigharun, na mimi na watoto wadogo. Kuntu ara alaihim, nilikuwa nikiwachunga watoto hao au nikiwalea. Kwa hiyo nina wazazi na nina watoto. Anasema huyu ada yake, kawaida yake ilikuwa huyu, mimi nilikuwa naenda kukamua maziwa. Fa idha ruhtu alaihim halabtu, nilikuwa nikiwaendea wazazi wangu huwa na tabia kukamua kwanza maziwa, na baada yake napeleka maziwa yale kwa wazazi wangu. Asqihima, na wanyesheleza wazazi wangu kwanza wanywe, kabla baniya, kabla ya watoto wangu. Sasa siku moja anaeleza kwamba nilipeleka maziwa haya kwa wazazi wangu, nikawakuta wazazi wangu wamelala. Basi mimi nilikaa Pale kuwasubiria wazazi wangu mpaka waamke, na baadaye ndo nikawapatia maziwa. Anasema yeye Mwenyezi Mungu, kupitia ibada ile niliyoifanya siku ile, kupitia amali hii ya kuwatendea wema wazazi wangu, ilikuwa maziwa yale hawanywi watu wengine mpaka waanze wazazi wangu. Tofauti na leo sisi tukiwa na wasaa kidogo kupata riski, tunaanza na familia zetu kabla ya wazazi wetu. Kwa hiyo huyu bwana yeye alikuwa anaanza kwa wazazi wake kabla ya watu wengine. Hadithi anayesimulia ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Anasema huyu bwana, niliwaendea nikakuta wazazi wangu wamelala, basi nilikaa pale, faqumtu inda ruusihima, nikasimama katika vichwa vyao, nikasimama pale mpaka ikafika alfajiri. Mwenyezi Mungu, pitia ibada ile nilofanya ya kusimama na maziwa mpaka wazazi wangu wanywe, naomba utupe faraja. Farij anna ya Rabbi, farij anna, Mwenyezi Mungu tupe faraja, jiwe liweze kusogea tuweze kutoka. Basi Mwenyezi Mungu akajalia jiwe likawa limesogea kidogo, mpaka wakawa wanaona sehemu kidogo cha kwenda mbinguni, wakawa wanaona sehemu kinafasi mpaka kuiona mbingu. Ikabidi sasa aombe mtu wa pili. Tukumbuke kwamba wako watu watatu. Waqala al-akhar, watatu akasema, Allahumma innaha kanat li bintu ammin, mimi nilikuwa na binti ya ammi yangu, nilikuwa nampenda sana. Matatizo ya vijana upenda wa dada. Kwa huyu binti nilikuwa nampenda sana na nilikuwa namtaka. Basi katika kumtaka kule, yule binti faabat, alikataa, na alikuwa na shida ya dinari 100. Riwaya nyingine sema alikuwa na shida ya dinari 120. Sasa katika hii shida ya pesa aliyokuwa nayo, mimi nilimwambia nitampatia hii hela, lakini na mimi mpaka anipatie ninachotaka. Kwa hiyo huyu kijana alizitafute zile hela, hata ataituha, nikamwendea yule mwanamke na hizo hela dinari 100. Nilivyofika kwake yeye, kama kawaida, mchezo wa kwenda katika zinaa ukawa umeanza. Anasema falamma waqa'tu baina rijlaiha, zamani nilipotuka kati ya miguu yake, yule mwanamke alisema, yani ameshaanza kabisa, amemsogelea mpaka katika mapaja yake, ameanza kumpapasa. Faqalat, akasema yule mwanamke, ya Abdallah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, ittaqillah, muogope Allah. Basi nilivyosikia tamko ittaqillah, ittaqillah, muogope Allah, basi pale pale nikaacha kile ambacho nilikuwa nakifanya na nikamwachia zile pesa yule binti na nikaondoka. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupitia kitendo hichi nilichokifanya cha kuacha maasi na kumwachia ile hela bure, kupitia amali hii sikuacha kumkuasi Mwenyezi Mungu, isipokuwa ni baada ya kusikia tamko lako, tamko la kwamba yule binti amesema ittaqillah, kusikia ile Allah ikawa imeniogopesha moyo wangu kwamba muogope Allah, nikawa nimeacha. Mwenyezi Mungu, farij anna, tupe faraja tuweze kuondoka, ili jiwe liweze kuondoka. Hatuna ujanja wa kuondoka hapa isipokuwa kutusaidia ni wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu akawapa faraja. Anasema sasa mpaka lile jiwe likasogea sehemu ambayo ni kubwa kabisa, ikafikia kwamba wanaweza kuona sasa mbingu, wanaiona vizuri. Wakati mwanzo ilikuwa ni giza. Wa kwanza amejitahidi kuomba kwa matendo yake mema, wa pili naye ameomba kwa tendo lake jema, ili jiwe limesogea, lakini bado nafasi ambayo ipo haiwezi, sio nafasi ya kupita mtu. Watatu sasa ikabidi naye amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia matendo yake aliyofanya. Yani hapa kama ni vijana sasa wanasema wewe watatu usituangushe. Na hapa kama mtu ndo anatembea sasa na wahuni, hapa ndo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waqala thalithu, akasema mtu watatu, Allahumma inni staajartu ajira, mimi nilimwajiri mwajiri, mfanyakazi nilimwajiri mimi, nilimwajiri bifaraqi urzin. Faraq katika lugha ya Kiarabu ni chombo au kipimo fulani ambacho walikuwa wakikitumia watu wa zamani. Sasa hii kipimo kilikuwa ni kipimo cha mchele, tunaweza tukasema kama kilo 2, 3 mpaka 5. Hiki kipimo nilipatana kwamba nimemwajiri, nitampa kiasi kadhaa, Cha mchele kama vile kilo 5 ndo malipo. Falamma qadha amalahu, zamani alipomaliza amali yake, kazi yake yule mtu, qala, aliniambia a'tini haqi, nipe haki yangu mimi. Fa'aradtu alayhi, nikawa nimempinga na kumzungusha zungusha, kama tunavyojua baadhi ya watu hufanyiwa kazi lakini wanakuwa wagumu katika kulipa malipo. Faraghiba anhu, basi yule jamaa na yeye akawa amechukia, akaacha, akaondoka. Basi alivyoondoka na ameacha malipo yake au haki yake ambaye ni kiasi fulani cha mchele, mimi ule mchele niliutumia katika kilimo, nikalima na baadaye nikakusanya ule mchele nikavuna, kiasi nilichovuna nikaweza kukiuza. Hata jamaatu minhu baqara, niliuza kile kiasi cha mchele ambacho nimelima na nikanunua ng'ombe, waraiha, nikamchunga. Siku katika masiku, fajaani, akanijia yule mtu, faqala, akasema ittaqillah, muogope Allah wewe, muogope Allah, nilikufanyia kazi haujanipa kiasi changu cha mchele ambacho tumepatana, sasa naomba unipe kiasi changu. Faqultu idhhab ila dhalika albaqari, nikamwambia nenda kwa ng'ombe yule pale na mchukue. Fakhudhha, mchukue yule ng'ombe, ndo haki yako. Faqala, yule mtu akasema ittaqillah, muogope Allah, mimi sikudai ng'ombe, mimi ninachokudai ni kiasi fulani cha mchele. Akasema yule mwamba, wala astahzi'u bi, wala astahzi'u bika, wala sikufanyii mzaa, wala tastahzi'u bi, wala usinifanyie mzaa. Yule mwamba akamwambia la astahzi'u bika, mimi sikufanyii mzaa. Kachukua yule ng'ombe ni wa kwako. Akamuelezea kwamba kiasi cha mchele ambacho ulikuwa umeniachia niliweza kulima, sasa mavuno nilovuna ndo nimemnunulia yule ng'ombe. Najuta kwamba nilikudhulumu, lakini sasa nimemjua nimefanya dhulma na nakupa yule ng'ombe, ni haki yako, sio haki yangu. Basi yule mwamba akachukua ng'ombe yake na akaondoka. Yule mwamba sasa anarudi kwa Mwenyezi Mungu, anamwambia kupitia matendo haya nilofanya ya kuweza kulima na kununua ng'ombe na nikamrejeshea mwenyewe kwa sababu ilikuwa sio mali yangu. Ya Rabbi farij anna, e Mwenyezi Mungu nakuomba utupe faraja, jiwe liweze kuondoka tu, niweze kuondoka. Basi Mwenyezi Mungu akawaondoshea jiwe lile na wakaweza kutoka wote watatu. Kwa hiyo hapa tunajifunza kila mtu awe na cha kwake cha kuweza kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uweze kutawasali kwa matendo yako. Katika kutawasali kwa matendo yako lazima uwe na chochote ambacho katika matendo. Sasa leo katika masikitiko makubwa watu wamekuwa hawana matendo mazuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na matendo mazuri, ikiwa ni swala zetu, ni saumu zetu, ni funga zetu, Mwenyezi Mungu azikubali, ili na sisi tukiingia katika majanga tuweze kutawasali kwa matendo yetu. Kwa hiyo tawasali ipo, imeruhusiwa kama hivyo. Hatutaki kuingia sana huko, kuna mambo ya ikhtilafu, kuna wengine wanaikubali tawassul, kuna wengine wanaikataa, kuna wengine wanakubali tawassul kwa matendo yao, na wengine wanakataa tawassul kwa aulia na manabii. Almuhimu tawassul ni nzuri na inakubalika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.